Ndugu wanachama wa TAWEN, napenda kutoa shukrani za dhati kwa bodi na management ya TAWEN kwa kuona umuhimu na kuweza kumwalika Mheshimiwa Waziri, na hatimaye mimi leo niko hapa kwa niaba yake. Mimi nimefarijika sana. Nimefarijika sana kwa sababu nafanya kazi za wanawake. Kwa kila kinachoongelewa mimi kinanigusa kabisa ndani ya moyo. Kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani nivifahamu, nimevifahamu. Kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani na mimi nivijue ili tushirikiane kuweza kutoka hapo tulipo. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi kama mkurugenzi ninayeshughulika na masuala ya wanawake nimefarijika sana. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nafahamu kuwa TAWEN ambayo ni Tanzania Women Empowerment Network ni mtandao wa uwezeshaji wanawake Tanzania na ambao umesajiliwa kabisa chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 yenye usajili namba 00 NGO R/2480. Mtandao wa uwezeshaji wanawake Tanzania TAWEN ni kitovu cha kutambua haki za wanawake na usawa wa kijinsia ambao unawezesha wanawake na wasichana kutambua mchango wao na kuthibitisha misingi sawa ya kijamii, kiuchumi, kimila nchini Tanzania. Ndugu wanachama wa TAWEN, nimeambiwa kuwa TAWEN ina jukumu la kutatua changamoto mbalimbali zinazomhusu wanawake na vijana, na imeshafanya hivyo katika mikoa mbalimbali kama ambavyo tumeona kwenye shuhuda na kwa kuandaa semina na makongamano. Hivyo basi, napenda kusisitiza kupitia wizara yangu ama wizara yetu, tutaendelea kuwaunga mkono kwa hali na mali kuhakikisha jamii inakuwa salama, na hii ni katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Vyote hivi mnavyovifanya hapa mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuendelee tuone TAWEN mwaka ujao, Mheshimiwa Mbene, tukiwa wanachama wengi sana. Kwa maana tukiwa wengi tunaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kazi zake na katika kuwezesha wanawake kiuchumi. Wageni waalikwa na bibi na bwana, tangu kuanzishwa kwa taasisi ya TAWEN, ndugu wanachama wa TAWEN, nimeambiwa kuwa TAWEN ina jukumu la kutatua changamoto mbalimbali zinazomhusu wanawake na vijana, na imeshafanya hivyo katika mikoa mbalimbali kama ambavyo tumeona kwenye shuhuda na kwa kuandaa semina na makongamano. Hivyo basi, napenda kusisitiza kupitia wizara yangu ama wizara yetu, tutaendelea kuwaunga mkono kwa hali na mali kuhakikisha jamii inakuwa salama, na hii ni katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Vyote hivi mnavyovifanya hapa mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuendelee tuone TAWEN mwaka ujao, Mheshimiwa Mbene, tukiwa wanachama wengi sana. Kwa maana tukiwa wengi tunaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kazi zake na katika kuwezesha wanawake kiuchumi. Wageni waalikwa na bibi na bwana, tangu kuanzishwa kwa taasisi ya TAWEN kumeshafanyika makongamano, mikutano mbalimbali kama ambavyo mkurugenzi ameeleza. Mikutano mingi imefanyika ambayo yote ilikuwa ni katika kuwainua wanawake kiuchumi. Na mikutano ambayo imefanyika 12 na mkurugenzi yote ameielezea, mmeona manufaa yake. Mikutano iliyofanyika Songwe, mikutano iliyofanyika Arusha, mikutano iliyofanyika Dar es Salaam, lakini yote ilikuwa katika kumwezesha mwanamke kiuchumi. Zaidi ya yote, pamoja na yale makongamano na mikutano iliyofanyika katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi na salama kwa wanawake. Sasa nimeambiwa semina hii ya nishati safi na salama imefanyika katika mkoa wa Dar es Salaam, katika wilaya zote, pamoja na mkoa wa Arusha, Tanga na Iringa. Hivyo basi, napenda kuomba TAWEN kuendelea na mkakati huu katika mpango wenu kazi wa mwaka ujao. Najua mtakaa hapa baadaye mtajadiliana, muone jinsi gani mtakavyoweza kusambaa katika mikoa mingine yote ili iweze kufaidika na programu hii muhimu kwa taifa. Kama programu hii ikisambaa nchi nzima, tunaamini kabisa tutakuwa tumemtua mama kuni kichwani, lakini wakati huo tutakuwa tumeimarisha afya ya huyu mwanamke ambaye ndio tegemeo wa taifa la kesho. Ndio maana nikasema programu hii ni muhimu sana. Iko Wizara ya Nishati na Madini, lakini sio tu iko Wizara ya Nishati na Madini. Sisi kwetu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum tunatekeleza. Nikisema tunatekeleza kwa sababu sisi ndio wenye wanawake. Nishati watafanya hiyo gesi, lakini sisi ndio wanawake ambao tunawahitaji wawe na afya njema, Waweze kufanya kazi zao kwa makini na waweze kuinuka kiuchumi. Serikali yenu hii ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia wizara aliyoiunda hivi karibuni. Kama ambavyo mnafahamu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kugundua umuhimu wa wanawake wa nchi hii aliamua kuunda wizara maalum peke yake na akaiita Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ili iweze kujikita moja kwa moja katika kuinua wanawake kiuchumi, kusimamia masuala ya watoto na kusimamia makundi maalum. Pale kwenye makundi maalum manake tunasimamia mamalishe, tunasimamia wale wa bodaboda, tunasimamia na wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga. Aliweka mahususi na imeundwa hivi karibuni ili iweze kujikita katika maeneo hayo. Na ukiangalia katika maeneo hayo ndio utawakuta wanawake pia. Ukienda kwenye biashara ndogo ndogo kule kwa machinga wanawake wapo, ukienda kwenye mamalishe wanawake wapo, ukienda kwenye makundi mengine pia utawakuta wanawake. Kwa hiyo ni juhudi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais wetu ili kuhakikisha anaenda sambamba na kuinua uchumi wa wanawake, kama ambavyo amesema kaka yetu pale Mcheka, yani tusipomtumia sasa hivi, tusipojikita sasa hivi, hakika hatutaweza kutajirika tena huko baadaye. Sasa nipende kueleza machache kupitia wizara yenu. Wizara yenu pia imefanya mengi katika kuhakikisha wanawake wa nchi hii wanaweza kujikwamua kiuchumi na wanakwenda sawa. Wizara imefanya mapitio yaliyowezeshwa kuridhia kwa sera mpya ya taifa ya jinsia na maendeleo ya wanawake. Kama mnakumbuka, tulikuwa na sera ya wanawake na jinsia ambayo ilikuwa ya mwaka 2000, na sasa tumeweza kufanya mapitio na imeridhiwa tayari na Mheshimiwa Rais. Sasa hivi tuna sera yetu mpya inaitwa Sera ya Taifa ya Jinsia na Maendeleo ya Wanawake ya mwaka 2023 ambayo imeendana na wakati wa sasa. Imeingiza masuala ya sasa ambayo kipindi kile cha nyuma hayakuwa yamewekwa. Kwa hiyo hapa hivi karibuni, kama sio Januari mapema, tutaizindua rasmi na mtaweza kupata kopi zake ili muweze kusoma na muone ndani yake kuna nini cha kuweza kumwendeleza mwanamke wa Kitanzania. Pia kupitia mikopo kama ambavyo wengine wamesema, tunaona katika mikopo ya 10% ambapo serikali imefanya, japo ilikuwa imesimamishwa lakini sasa imerudi. Tumeona tamko la juzi la Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema kabisa kwamba sasa mikopo inarudi mpaka Januari tutaendelea. Kwa hiyo TAWEN kama TAWEN ambapo mmeweza kuhamasishana kwenye vile vikundi, tuhamasishe vikundi vya kutosha, viweze kuwa na sifa, viweze kuwa na vigezo, ili mara tu mikopo itakaporudi ile 10% hapo Januari, basi tuchangamkie fursa. Tuone siku nyingine kwenye mkutano mkuu kama huu tunatoa shuhuda kama aliyotoa shuhuda Mheshimiwa Diwani pale kwamba aliunda vikundi vyake 40 na alihakikisha vyote vikapata mikopo. Sasa tutaona shuhuda zingine kupitia kwenye mikoa mingine ili tuone jinsi gani ambavyo wameweza kufanya kazi hiyo. Lakini pia wizara imefanya mapitio ya mwongozo wa uwezeshaji wanawake kiuchumi. Kama mnafahamu tayari tulikuwa tuna majukwaa yale ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, lakini hapo katikati tumebidi tufanye mapitio ili mwongozo ule uweze kuendana na hali ya sasa. Kwa mapitio ya mwongozo tunaendelea nao na hivi karibuni utatoka. Kwa bado tunashauri, nimesikia hapa kwenye TAWEN mmesema na nyinyi pia mna majukwaa, lakini msiache yale majukwaa mengine ambayo yanatuunganisha na wenzetu kule chini, kwa sababu fursa nyingi zitashuka kupitia yale majukwaa ambayo mtayaunda kupitia kwenye ngazi ya mtaa, kata, wilaya na mkoa na hatimaye kwenye taifa. Kwa lakini mwelekezo wetu sisi mkubwa uko kwenye majukwaa ya ngazi ya mtaa au kijiji. Kwa tuhakikishe kwenye majukwaa yale ya mtaa na kijiji tunajiunga, haijalishi uko kwenye hatua ipi. Wengine nimeona wale wako juu kabisa, wengine wako katikati, wengine wako chini. Tukiungana wote kama ambavyo nembo yenu inasema, tuungane wote, wanawake wale walioko juu, walioko kwenye katikati, walioko chini, tukivutana vile tukawa ndani ya majukwaa, tuna hakika kabisa kuna mwanamke mmoja aliyoko chini kupitia jukwaa utamnyanyua. Lakini pia mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alituletea programu ya kizazi chenye usawa ambayo kwa Kiingereza tunasema Generation Equality Forum. Mpango huu, hii programu hii ilianza mwaka 2021-22 na itaisha 25-26. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ni kinara wa dunia katika hii programu ya kizazi chenye usawa. Na programu ya kizazi chenye usawa, mambo yake ya msingi yanayofanyika mengi katika hayo Mmeyataja hapa na mnayafanya. Maana yake inahamasisha wanawake kutumia nishati safi na salama, lakini pia inahamasisha wanawake na wasichana kufanya kazi zenye staha. Kama ambavyo mnajua, nia yetu kubwa sisi kama wamama tuhakikishe watoto wetu na sisi kama wanawake tunafanya kazi zenye staha. Kwa hiyo programu hii ni moja kati ya programu ambayo inahimiza ufanyaji wa kazi wenye staha. Lakini programu hii pia inahimiza katika uanzishwaji wa vituo vile vya kulelea watoto. Tunaamini wamama wengi wanakuwa wako makazini, wanakuwa wengine wako kwenye masoko, kwenye shughuli zao, lakini kama tutakuwa na zile senta za vituo za kulelea watoto yatima, tunaamini wamama wetu watafanya kazi bila wasiwasi, kuliko kubeba mtoto mgongoni alafu uko naye pale katikati ya soko, unakuta yani unamharibia hata ile nani yake. Lakini tukiwa na vile vituo kwenye maeneo ya masoko, maeneo ya makazi na maeneo yaliyowekwa kwenye maeneo yetu ya serikali za mitaa, utaweza kumwacha mtoto pale, utaendelea na shughuli zako. Ikifika ule muda mwafaka saa 9 saa ngapi, utambeba mtoto wako. Nimeambiwa hapa kuna watu wametoka kule wamesema Tunduma ndio lango lile la SADC. Sasa kuna wamama kule unakuta wanapambana na watoto wao kule langoni, na mnajua biashara inayofanyika kule Tunduma. Ndio tunatamani mfanye vile vizuri na mkiwa hamna wasiwasi, lakini tusiende na watoto. Kwa kujengwa kwa vituo hivi za ECD Center kwenye maeneo mbalimbali kutamsaidia mwanamke wa Kitanzania aweze kufanya kazi akiwa na ari, yani akiwa hana wasiwasi, lakini wakati huo akilinda ile maadili ya mtoto wake, kwamba tusio tunazunguka nao sana. Kwa programu hii ni jumuishi, na nimesema programu hii yamkini inawezekana ipo mlisikia wengine, lakini wengine hamkuisikia. Lakini mimi nimefurahi kwamba kupitia shuhuda mlizozisema, kupitia taarifa ya mkurugenzi, nyinyi TAWEN ni moja kati ya watu ambao mmemsapoti kabisa Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza programu hii ya kizazi chenye usawa ambayo bado tunaendelea nayo na haijaisha mpaka itaisha 25 26. Na sio kwamba ikiisha 25 26 tumemaliza. 25 26 ni hiyo program tu ya kidunia, lakini kama nchi tunatakiwa tuwe na uendelevu wake, kwa sababu tutakuwa tumeshaweka misingi imara ya kumtua mama kuni kichwani. Lakini ndani ya programu hii pia tuna programu ya kumtua mama ndoo kichwani. Pamoja na yote mnayoyafanya, tuhakikishe pia tunamtua mama ndoo kichwani kupitia huko serikali zetu za mitaa. Tunapoitishwa kwenye zile jumuiya za maji, tusiache kufika, tusiache kuchangia, kuona jinsi gani wamama hawatakwenda mbali kwenye kutafuta maji. Lakini pia programu hii inaelimisha jamii, inatoa elimu kwa jamii kupitia maadhimisho mbalimbali. Wizara yenu kila mwaka ina maadhimisho mbalimbali, na kupitia yale maadhimisho ambayo yanafanyika ya kitaifa na kimataifa, imekuwa ni sehemu mojawapo kwetu sisi kuendelea kuhamasisha wanawake katika mikoa na katika wilaya mbalimbali, ili waweze kuona umuhimu wa mambo ya msingi yanayotakiwa. Kwa mfano, tumekuwa katika maadhimisho yetu tunaangalia masuala ya mambo ya hati, umiliki wa ardhi, masuala ya lishe, kulinda tunu za taifa. Kwa mfano mambo ya maadili sasa tunaona ambavyo yameshuka sana. Kwa hiyo kwenye maadhimisho yetu tunahakikisha hivi vitu vinafanywa, na tumeanza kuadhimisha siku ya wajane duniani, na mnajua kabisa sisi ni wanawake. Kwa hiyo hili kundi ni kundi ambalo lipo na tunalo, kama ambavyo Mama Zuena amesema, unapokuwa na kitu unapotoa ndipo unapoweza kupata zaidi. Kwa hiyo tulione kundi la wajane ni kundi mojawapo ambalo tunatakiwa kufanya nalo kazi, na sijui, sijapata taarifa vizuri, natamani kikao kingine, mkutano mwingine, mniambie katika wanachama wa TAWEN tuna wanachama wangapi ambao ni wajane. Hapo tutakuwa tumefanya kitu kikubwa sana kiimani, lakini tutakuwa tumefanya kitu kikubwa sana katika kuinua uchumi wa mwanamke mjane. Kila mmoja anajua mwanamke mjane anapambana vipi, mwanamke mjane anatakiwa aweje, asikae mbali, kwa sababu tayari yeye amekosa kiungo kimojawapo, anakuwa na msongo wa mawazo. Nani anaweza kumtoa msongo wa mawazo mwanamke mjane kama sio sisi wanawake? Kwa hiyo sisi wanawake tuangalie huko tunakotoka, tunakoishi. Angalia kushoto kwako, angalia kulia kwako, nyumbani kwako, jirani yako. Kama una mwanamke mjane karibu yako, jitahidi kujiona wewe uwe sehemu ya kutengeneza furaha. Wizara yenu pia ni kinara katika kupinga ukatili wa kijinsia, na kwenye taarifa ya mkurugenzi nimeona ameelezea kidogo masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia. Jamani, tujikite kwa sababu tunaona kabisa masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia sasa hizi yamekuwa ni mengi kwa wanawake na watoto, japokuwa kuna wanaume pia.
Kuna wanaume pia wanafanyiwa ukatili. Kwa hiyo tusione tu kwamba tunasema tu wanawake na watoto, hapana. Tunakoelekea sasa hivi kama wizara tunaanza kuweka jinsi gani tuwahusishe wanaume katika mapambano haya. Tunasema male engagement, tusielemee sana kwa wanawake, na wanawake sasa hizi wanapamba moto, wanakwenda mbali. Tusiwasahau, ukajikuta kule nyumbani unasahau mtoto wa kiume. Tunaitamani kuona mtoto wa kiume naye anakuwa imara, anajua kujitegemea, anakuwa responsible. Tunaona jinsi gani sasa hivi ambavyo watoto wa kiume wanakengeuka, wanatoka kwenye maadili yale. Isije ikawa ni madhara ya kuimarisha zaidi upande mmoja. Tuwafundishe watoto wetu wa kiume kujiamini na kuweza kujiona wao ni wababa watarajiwa. Kwa hiyo kuanzia akiwa mdogo ajione kwamba is a leading, yani yeye ni kiongozi, yeye ni baba, anategemewa, anatakiwa atafute. Asijione kwamba yeye ni kijana wa kupewa. Kwa hiyo ajione tokea mdogo, kama wale wenzetu wenye watoto wa kiume na tuna majirani kama walezi, tuhakikishe tunawajenga watoto wetu wa kiume kifikra wakiwa wadogo kwamba wao ni viongozi wa familia. Bado imani yetu inasimama pale pale. Kiongozi wa familia atakuwa baba na sisi wanawake ni wasaidizi. Kwa hiyo tusimame kwenye hilo ili tusije tukawapoteza kizazi hiki cha kiume ambacho kinaondoka na kinaanza kuwa tegemezi kwa wanawake, kwa sababu tu wanawake wameanza kunyanyuka. Tuinuke, lakini tusimamie misingi yetu na maadili yetu ya Kitanzania na dini zetu jinsi ambavyo tumelelewa. Kwa hiyo wizara inatekeleza kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia kupitia watu wanaitwa SMAUJATA. Nafikiri mnaifahamu hii nani SMAUJATA, eh? SMAUJATA mnaifahamu? Imetambaa mikoa yote, wilaya zote ipo, na kinara wa SMAUJATA ni Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Yeye ndo mlezi na ndo kinara katika kuendesha hii, na tumefanya hivi ili tuweze kuhakikisha sasa masuala ya ukatili wa kijinsia yako kwenye ngazi ya familia. Chochote kikitokea kwenye ngazi ya familia, kama SMAUJATA yupo, hata wewe mama usiposema, jua SMAUJATA atatoa taarifa. Mkiwa kwenye makongamano yenu, mikutano yenu, msiache kuongea masuala ya kupinga ukatili, kwa sababu tunasema mwanamke yeyote akiwezeshwa kiuchumi anapambana kwenye zoezi la kupinga ukatili wa kijinsia, si ndio? Yaani wewe ukiwa umeimarika kiuchumi, kuna mtu anaweza akakunyanyasa? Sasa yule ambaye bado hajaimarika, kwa hivi vitu vinaenda sambamba. Unanyanyuliwa kiuchumi, lakini wakati huo unakuwa uko imara katika kupambana, wewe mwenyewe huwezi kunyanyasika. Lakini kama wewe umejiona umeshapambana huwezi kunyanyasika, angalia na mwanamke mwenzio, je, anaendelea kunyanyasika au bado?